And finally, kitchen gardening has changed the lifestyle of many pastoralists, empowering them financially as they engage in planting numerous vegetables both for commercial selling and home consumption. Kitchen gardening in the region has now led to reduced malnutrition among the children under 5 years of age, lactating women and breastfeeding women as well.
Tuko na sukuma, tuko na ngwashe, pia tumepanda mbaazi na ni short term food, so inatusaidia sana. Tunaita shamba boy ama kitchen garden. Hivyo haya maji yametusaidia sana, jinsi unavyoona tumepanda, at least tuko na mboga, mtu uko na ndizi yako, umepanda matunda mbili tatu. Hivi haya maji yametusaidia sana. Wakati ambapo tulikuwa tunaenda kuchota maji mbali, hatukuwa tunaweza kupanda vitu kama haya. Lakini sasa ukiangalia nimeweza nikapanda mboga, at least by the end of the day, ile 20 bob nilikuwa ninunue nayo mboga, nitakuwa nimesave.
Imetusaidia, tumepata maji. Hata siku hizi tunakuja hapa karibu tu, tunapanda mashamba yetu, tunaweka mboga kwa sababu tumepata maji.
Wanaweza kufanya irrigation ili waweze kupata chakula, wapate mboga ya kukula hao wenyewe ili kuimprove nutrition na pia ya kuweza kuuza ili waweze kupata manufaa. Na tumeona kwamba maji ambayo imepatikana hapa ni maji mengi sana, 30,000 cubic inapatikana in 1 hour. Kwa hivyo ni maji ambayo itatosha.
That's Business Prime tonight. I'm Noki Kemboy.